Listen, I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe kitu.
Children of God, we are not so immune to threats.
Watoto wa Mungu, sisi hatuko salama kwa ajili ya tisho.
And we are not so immune to challenges.
Na hata kwa changamoto sisi hatuko salama.
Being a Christian does not guarantee you
Kuwa Mkristo haikuhakikishi
joy and safety.
usalama na furaha.
You will still be chased around.
Bado utafukuzwa fukuzwa.
They can still set traps for you.
Bado wanaweza kukuwekea mitego.
They can still challenge you.
Bado wanaweza kukupa changamoto.
But thank God for one thing, that whatever they plan against you,
Lakini ashukuriwe Mungu kwa kitu kimoja, ya kwamba chochote wanapanga kinyume chako haitafanikiwa kwa maisha yako.
it will not succeed in your life. Instead, it will come back upon themselves.
Badala yake itaenda juu yao.
If you accept that scripture, say yes.
Kama unakubali andiko hiyo sema ndio.
If you believe in that statement, say thank you, Lord.
Kama unaamini taarifa hiyo sema ndio.
Yes, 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 yes.
Ndio. Ndio.
They have dug a pit before me into the midst of it themselves.
Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake,
Kisima. Katikati ya hiyo shimo wenyewe.
wakatumbukia.
They want to sentence you for 6 months in prison.
Wanataka kukuweka gerezani kwa miezi 6.
Tell them I give you times 2.
Na uambie nakupa mara mara mbili, miezi 12, ili nipate kuketi na kutulia wakati hampo.
12 months. So that I can sit and relax in your absence. Say my enemies will be absent.
Maadui zangu hawatakuwepo. Haleluya.
Praise the Lord. Did God not tell the children of Israel,
Je, Mungu hakuwaambia wana wa Israeli,
these Egyptians you see them today,
hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena?
you will see them no more. You see your enemy for the last time.
Unaona adui yako kwa mara ya mwisho.
Don't tell me I don't want to, I don't care, I don't even want to see. You need to see so that you can see for the last time.
Usiniambie sitaki kuona, lazima uone ndio uone kwa mara ya mwisho.
Oh, I want to see my enemy for the last time.
Haleluya. Nataka nione maadui zangu kwa mara ya mwisho. Haleluya.
Praise the Lord. If you tell me you cannot be scared,
Ukiniambia hauna hauogopi,
then you are so stronger than even the bishop himself.
sasa wewe una nguvu hata kuliko askofu mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hello.
Hello.
One day,
Siku moja
amen, we went somewhere up there.
tulienda mahali pale juu.
There was a lady who was chased by the husband.
Kuna dada aliyekuwa amefukuzwa na mume wake.
So I take myself, Pastor Odek, Reverend Aaron, and
Tukaenda na Kasisi Odeke, Kasisi Aaron na watu wachache.
some guys. We wanted to appease the man
Tulitaka kuweza kutuliza yule mtu na tupate kupatanisha lile familia.
and reconcile the family. So the woman was chased here.
Yule mama alikuwa amefukuzwa hapa.
This place was bushy before,
Mahali hapa ilikuwa imejaa, ilikuwa kichaka hapo mbeleni.
Kichaka. And the road was not good.
Na barabara haikuwa nzuri.
It was so bad.
Ilikuwa barabara mbaya.
So we took the lady,
Tukamchukua yule dada,
we went to the house.
tukaenda kwa nyumba yake.
And we were from Kesha, we were praying.
Tulikuwa tunaomba, tumetoka kwa kesha.
So we know the fire was burning on our heads.
Tunajua moto inawaka kwenye vichwa vyetu.
And to myself, I knew nobody could intimidate us.
Na nilijua hakuna mtu anaweza kutudunisha.
So we knocked the door.
Tukabisha ule mlango.
The man opened the door.
Yule mtu akafungua mlango.
The lady was behind us.
Yule dada alikuwa nyuma yetu.
So we tried to negotiate with the person.
Tulijaribu kuongea naye.
Brother,
Ndugu,
we will see that your wife was running like
tuliona mke wako hivi na hivi amekimbia.
the wife came in.
Mke wake akaja.
The man take machete
Yule mtu akachukua upanga.
and said, this is beyond God.
Akasema hii ni zaidi ya Mungu.
I don't know what help us so that I find myself outside somewhere there. And
Nilijipata pale nje mahali pale, sijui nini ilitendeka.
Reverend Aaron, with that huge body,
Kasisi Aaron na ule mwili wake
he was rolling like a tire.
alikuwa anapiringika kama gurudumu.
He got disappeared. I have problem with eyesight in the night.
Nina shida na macho usiku, lakini sijui nini ilifanyika.
But I don't know what happened that I find myself standing in a very dark place, shaking.
Nilijipata nikisimama mahali pa giza, miguu inatetemeka, ninatetemeka.
My leg was not standing.
My leg was not standing proper.
Miguu haikuwa inasimama vizuri.
And I was asking myself,
Na nilikuwa najiuliza tulikuwa tunafanya nini?
we almost died.
Karibu tufe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
After some few minutes, I started calling, Odeke,
Baada ya dakika chache nikaita mchungaji Odeke.
Aaron.
Aaron.
They say, where are you?
Wakasema uko wapi?
I told them, I'm here, bring light.
Nikamwambia niko hapa, leteni taa.
Bring light. I don't know where to go.
Sijui mahali pa kwenda, leteni taa.
But I don't know what took me there.
Lakini sijui ni nini ilinipeleka pale.
The lady got disappeared.
Yule dada alipotea.
When we were now at least relief,
Tulipokuwa tumepoa kidogo, nikawauliza yule dada ako wapi?
I asked them, where is the lady? They told me, who knows?
Wakasema nani ajuae?
Everybody was running for his dear life.
Kila mmoja alikuwa anakimbia kuokoa maisha yake.
I thought I was a reverend, I was a pastor, I was strong, I could have, this man could not do such a thing.
Nilifikiria niko na nguvu, mimi ni kasisi mchungaji, huyu mtu hawezi nifanya chochote.
One thing I did not do, I did not lose the Bible. I thank God for that.
Kitu kimoja sikufanya ni kupoteza Biblia. Nashukuru Mungu.
Yani sikuachana na neno.
Sikutengana na neno.
I carry the Bible.
Nilibeba Biblia.
So I thank God for that.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I did not know this lady who came here was the same lady who kept fighting this church.
Na sikujua huyu dada aliyekuja hapa, ambaye huyo dada ndio alikuwa anapinga hii kanisa.
She used to say so many awkward things.
Alikuwa anasema mambo mabaya.
She used to say we are devil worshippers, we are land grabbers, thieves.
Alikuwa anasema sisi ni waabudu shetani, sisi tunanyang'anya watu mashamba, wezi.
She was reporting us to the police, doing everything.
Alikuwa anaenda kutushtaki kwa polisi.
So we did a mistake.
Tulifanya kosa.
We wanted to save someone who was punished.
Tulikuwa tunajaribu kuokoa mtu ambaye alikuwa anaadhibiwa.
If I see somebody chasing you, I will never save you again.
Nikiona mtu anakufukuza sitaweza kukusaidia tena, ila tu pengine najua hadithi yako.
Unless I know your previous story. Hello?
Halo, sikiza.
So listen. This scripture is addressing your enemies.
Andiko hii inashughulikia maadui zako.
Those who have prepared the nets for your steps so that you cannot climb the ladder.
Wale ambao wametafuta, wameweka nyavu kwa ajili yako ili usipande ngazi.
Those who are tampering with your progress.
Wale ambao wanaharibu kuendelea kwako, hii ndio hatima yao.
This is their fate. I said this is their fate.
Hii ndio hatima yao.
Those who have bowed your soul,
Wale ambao wamefanya nafsi yako kuinama, wale ambao wamekufanya ujihisi duni, wale ambao wamekufanya uwe bure,
who have made you feel low esteem, who made you mediocre, those who have made you look nonsense.
wale wamekufanya uwe kitu bure, hii ndio hatima yao.
This is their fate. Whatever the pit they have dug,
Ile kashimo wamechimba,
whatever the pit they are digging for your life, I speak in the name of the mighty Savior Jesus Christ.
ile shimo wanachimbia maisha yako, ninanena kwa jina la Mkombozi ya kwamba hiyo shimo ni yao.
That pit belongs to them now. Shout and say yes.
Sema ndio.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give us the next verse. Heart is steadfast, oh God. My heart is steadfast. I will sing and give praise.
E Mungu, moyo wangu udhabiti, moyo wangu udhabiti, nitaimba, nitaimba zaburi.
Listen, I want to tell those who are scared.
Nataka niwaambie wale walio na hofu,
You have every right, every reason to be scared by the situation.
una kila haki na sababu ya kutishika kwa sababu ya hali,
But don't let your soul be shaken.
lakini usiruhusu nafsi yako itingizwe.
Tell your neighbor, I will not let my soul be shaken.
Haleluya. Sitaruhusu nafsi yangu itingizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
My heart is steadfast, oh God.
Moyo wangu udhabiti, e Mungu.
I will sing and give praise.
Nitaimba, nitaimba zaburi.
When they give you a letter,
Wakikupa barua,
as someone from the office of the chief,
wakikuita katika ofisi ya chifu,
when they give you warrant of arrest, allow your body to shake, but don't let your heart be shaken.
wakikupatia barua ya ukaruhusu mwili wako utetemeke, lakini usiruhusu nafsi yako itetemeke.
Say within yourself
Sijiambie ndani yako na useme,
and say, my heart is steadfast.
moyo wangu udhabiti.
I am steadfast.
Nini ndio moyo wangu udhabiti?
Physically, I am shaking.
Kwa kimwili ninatetemeka,
But the one who is inside me Greater than he who is outside.
Ni mkuu kuliko yule aliye nje. Rikabadoshe.
Ha ha.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can be scared.
Unaweza ukaogopa.
Your landlord can threaten you.
Mwenye nyumba anaweza kukutisha.
The administration can threaten you.
Administration ikaweza ikakutisha.
They can say lies against you.
Wanaweza kusema kila aina ya uongo kinyume chako.
Say, my soul, my heart is steadfast.
Sema nafsi yangu udhabiti.
Oh God.
Ee Mungu.
Hallelujah. You need to sing a song of praise.
Haleluya. Unahitaji kuimba wimbo wa zaburi.
Glory to Jesus, glory to Yahweh.
Utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Yahweh. Haleluya.
My farofili katafala foshile barasa.
Kamano zila bradosh. Moyo wangu udhabiti.
Lese prala babasanta. I am giving a prophecy to somebody seated here.
Ninapeana unabii. Mtu anayeketi hapa,
Tough times is coming out of us.
nyakati ngumu inakuja mbele yetu, lakini ninakuona ukipenya
But I see you, child of God, navigating, maneuvering your ways, and you will be successful.
na utafanikiwa.
Every step you will take, I prophesy to you, as you navigate, you will prosper, you will succeed.
Kila hatua utachukua, ninakutabiria, unapopenya utafanikiwa, utafanikiwa.
Others will be in tears, but I see God feeling laughter to your mouth.
Wengine watakuwa kwa machozi, lakini naona Mungu akikujaza kicheko.
You will laugh in the name of Jesus Christ.
Utacheka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Listen, by next year,
Mwakani
there will be problem
kutakuwa na shida
within the entire East Africa.
katika Afrika Mashariki,
Uganda, Kenya, perhaps Tanzania also.
Kenya, Uganda, Tanzania.
There will be government shakeups.
Kutakuwa na utingizo katika serikali,
But let us put our trust in the Lord.
lakini tuweke tumaini letu kwa Bwana.
As the church, you don't need to take a stone
Kama kanisa, hauhitaji kuchukua jiwe
to hit someone because Raila has been attacked by Kalenjin somewhere.
kumgonga mtu kwa sababu Raila ameshambuliwa na Wakalenjin mahali.
Or you don't need to take a stone
Ama hufai kuchukua jiwe
when you learn that Ruto has been attacked somewhere.
ukisikia Ruto ameshambuliwa mahali.
You are not Ruto and you are not Raila.
Wewe sio Ruto na wewe sio Raila.
We are the children of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are praying for both of them.
Tunawaombea wote wawili na tunaombea nchi hii.
And we are praying for this country. Even if we are led,
Hata kama
hata kama tutaongozwa by someone who is not related to us in any way,
tumechelewa, tutaongozwa na mtu ambaye hana uhusiano nasi kwa njia yoyote.
we don't care.
Hatujali.
We need a peaceful land where we can sit and listen to gospel like this, where we can worship our God, where we can talk to our provider, who every day give us bread, bread of life.
Tunahitaji maisha ambayo yenye amani, ambayo tunaweza kuketi na kusikia Injili, mahali tunaweza kuabudu Mungu, mahali tunaweza kusikia mwalimu yetu anayetupa mkate wa uzima.
We need that Jesus.
Tunamhitaji huyo Yesu, tunamhitaji huyo Mungu.
We need that God. If you need God, lift up your right hand and say, thank you, my God.
Kama unahitaji Mungu, inua mkono wako wa kulia.
It's only God we need him.
Ni Mungu peke yake tunamuhitaji.
He doesn't charge us anything
Hawezi kutudai chochote ya hii ya pumzi tunachukua.
of this breath we are breathing. I've never had my soul telling me,
Sijawahi kusikia nafsi yangu ikiniambia
you are running short of credit
wewe umeishiwa na credit kwa ajili ya pumzi.
for the air. I breathe freely.
Ninapumua bure, ninatembea bure.
I walk freely. The president and the government of Kenya, they have never come inside my house to give me anything.
Rais na serikali ya Kenya hawajawahi kuja kwa nyumba yangu kunipa chochote, lakini huyo Yehova, kila pembe ya nyumba yangu, popote ninakwenda, ninaweza jificha wapi kutoka kwa uwepo wake?
But that Jehovah, every corner of my house, anywhere I go, where can I hide from his presence? Where can I hide from his presence?
Ninaweza jificha wapi kutoka kwake?
Even if I go to shore, he is there.
Hata nikienda kuzimu, yeye yupo pale.
Inside the sea, he is there.
Ndani ya bahari, yeye yuko.
Ancient of days, he existed before existence.
Mzee wa masiku alikuwepo kabla ya uumbaji.
He has no beginning, he has no end.
Hana mwanzo, hana mwisho.
His name is Jehovah Yahweh, Jehovah Jireh, Jehovah El Shaddai, Jehovah El Gibor.
Jina lake ni Yehova Yahweh, Yehova Yireh, Yehova El Shaddai, Yehova El Gibor. Shakarababoria.
Hallelujah. Do you love Jesus, somebody?
Je, unampenda Yesu mtu? Hallelujah. Oh, hallelujah.
Don't involve yourself with politics.
Usijihusishe na siasa.
And I'm not saying politics are bad.
Na sisemi siasa ni mbaya.
Come next year if there is election.
Mwakani kama kutakuwa na uchaguzi,
We have one boy from this church who will be the MC of Kipchebor Ward.
kuna kijana mmoja kutoka kwa hii kanisa ambaye atakuwa MCA wa Kipchebor, kwa sababu tunataka kuwakilishwa katika serikali.
Because we want to be represented in the government. And this church, we are going to vote for that boy
Na hii kanisa tutampigia kura huyo mtu.
or that person. So we will have one of us who will be every Sunday.
Tutakuwa na mmoja wetu ambaye atakuwa hapa kila Jumapili.
You see these small problems?
Unaona hizi shida ndogo ndogo, pesa ni jibu la kila kitu.
Money is the answer of everything according to the scripture. Okay, that is a mystery.
Hiyo ni siri.
But politics of hate, politics of speaking out, politics of insult, insolence, that is satanic.
Siasa ya chuki, ya kuongea hasi, ya kutukanana, hiyo ni ya kishetani.
So politics should be a very clean, clean game.
Siasa inafaa kuwa ni mchezo ambayo ni safi, takatifu.
I don't want to go there.
Sitaki kwenda pale.
Hello? Okay, read verse number 8 as we go to another. Awake, my glory. Awake, lute and harp. I will awaken the dawn.
Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri.
Let your glory be awakened.
Utukufu wako uamke.
You see, some things that happen in our lives,
Mambo mengine yanayotendeka kwa maisha yetu
it caused you feel sometimes so down.
inakufanya wakati mwingine unazushika sana.
Raise up your right hand and say, awake my glory.
Inua mkono wako wa kulia, sema inuka utukufu wangu.
You are somebody.
Wewe ni mtu.
And I have always said, nobody knows the value of your life.
Na nimesema kila wakati, hakuna ajuae dhamana ya maisha yako.
That's why nobody will find in this world who will treat you well.
Ndiposa hakuna mtu atakutunza vizuri katika ulimwengu huu.
Can you tell your neighbor, I love myself so much?
Ambia jirani, ninajipenda sana.
You know you cannot love someone if you don't have love yourself.
Hauwezi kupenda mwingine kama wewe haujipendi.
Because you don't give what you don't have.
Hauwezi peana kile hauna.
You don't say I love you if you don't love yourself. You don't have love.
Hauwezi mwambia mtu nakupenda kama hujipendi.
Can you repeat and tell your neighbor, I love myself? Oh.
Ambia jirani, ninajipenda sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like myself, I love myself.
Hata nami najipenda sana.
Eh? If you find me eating chicken, full chicken in an hotel, you have to say this man loves himself.
Ukinipata ninakula kuku kwenye hoteli utasema hakika huyu mtu anajipenda. Askofu anajipenda sana.
Hello.
Hello.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Awake my glory.
Amka utukufu wangu.
Any lying glory inside you,
Kila utukufu inayolala ndani yako iamke kwa jina la Yesu.
let it be awakened in Jesus' name. Let that glory awake in Jesus' name.
Utukufu wako utukufu wako uamke.
Your glory awake. Those who have been abused by their husband, let your glory awake in Jesus' name.
Wale ambao wanateswa na mauti, utukufu wako uamke.
Those who have been abused in your workplace, let your glory awake in Jesus' name.
Wale unateswa mahali pa kazi, utukufu wako uamke.
Let people see you in different way, perspective.
Watu wakuone kwa mtazamo tofauti, waseme huyo mtu ni tofauti, mtu ambaye ni tofauti.
Let them see a different person. Somebody to reckon with. And so you used to be like this. Huh? You used to be like this.
Ulikuwa jinsi ama ulikuwa namna hii?
Listen, I used to dream going to university.
Sikiza, nilikuwa ninaota nikienda chuo kikuu,
And I told my wife, I think I'm running mad.
na nikaambia mke wangu, naamini ninakuwa kichaa.
I told you several times that today I dreamt I was in Nairobi University
Nilikuambia mara nyingi ya kwamba leo nimeota nikiwa chuo kikuu cha Nairobi,
and I was the only one who was answering questions properly, correct ones.
na mimi ndio nilikuwa peke yangu, nilikuwa najibu maswali sahihi.
And I said, me.
Nikasema mimi,
When the morning came, I compared me and the university.
asubuhi ilipofika nikajilinganisha mimi na chuo kikuu, na nikamwambia Mungu, kwa nini mambo haya yanatendeka kwangu?
And I told God, why is these things happening to me? Have you forgotten that I left Langwenda?
Umesahau ya kwamba niliacha Langwenda.
Then the following month, I dreamt again.
Mwezi iliyofuata nikaota tena na chuo kikuu cha Nairobi, nikiwa katika chumba cha mafundisho, nikaona wanafunzi na nilikuwa moja kati ya bora.
Nairobi University, lecture hall. I saw students and I was among the best. I was answering all questions correctly.
Nilikuwa najibu maswali yote sahihi na wanafunzi wote walikuwa wananifuata.
And all students were following me and saying, you are genius, genius.
Wewe ni mtu mwerevu sana.
When morning came, I saw myself.
Asubuhi ilipofika nikajiangalia, nikaona kitanda, nikamwambia Mungu, kuna makosa kwangu mahali.
I saw the bed. I told God, something is wrong with me somewhere. I rebuke every negative dream in my life.
Nikakemea kila ndoto hasi.
Because I asked myself,
Nilijiuliza
which university and where will I go university again?
ni chuo kikuu gani na ni wapi nitaenda chuo kikuu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But recently,
Lakini hivi majuzi
that doctor from the University
huyo daktari kutoka katika chuo kikuu ya Florida akaja hapa akasema
of Florida came here and said, it is a different thing for someone going to university.
ni kitu cha tofauti mtu kwenda chuo kikuu
And it's a different thing for university, the whole university to come for someone.
na ni tofauti kwa chuo kikuu nzima ikuje kwako.
So the whole university came to look for me.
University nzima ilikuja.
My glory awake. I said, my glory awake.
Utukufu wangu, utukufu wangu, utukufu wangu amka, utukufu wangu amka.
My glory awake. My glory awake. Hallelujah. I say, let your glory awake.
Haleluya! Utukufu wako uamke, utukufu wako uamke kwa jina la Yesu Kristo.
Your glory awake. In the name of Jesus Christ. Just as it.
Keti. Haleluya.
You remember?
Mnakumbuka?
Did he not say it?
Je, hakusema
The whole institution
ile taasisi yote ilikuja kwa ajili yangu?
came for me. So I confirmed the dream
Nikathibitisha ile ndoto ya kwamba nilikuwa pekee aliyejibu maswali sahihi, na nikawa na majivuno kwa ajili ya hiyo, nikapewa taji kwa ajili ya hiyo.
that I was the only one who answered the question correctly. And I was crowned for that. I was crowned for that. Hallelujah.
Haleluya.
Is it fulfilled?
Je, imetimia?
This is a spiritual man. You are dealing with a spiritual man. This is a spiritual child of faith.
Huyu ni mtu aliye kirohoni, ni mtoto wa imani.
I'm not just a carnal. I am a spiritual man.
Mimi siko kwenye mwili, niko kwenye roho.
This physical one did not attend anywhere.
Huyu ambaye wa kiasili unamwona haikuenda popote, ya miguu haikuenda popote, lakini ndani ni mkuu.
He's sitting nowhere. But the inner one is more greater, powerful. My glory awake.
Utukufu wangu amka, utukufu wangu amka, utukufu wangu amka.
Somebody pray, my glory awake. Take your glory to awake.
Ambia utukufu wako amke.
It is up to you if you cannot confess.
Ni juu yako kama huwezi kukiri, lakini kama unaweza, utukufu wangu amka, utukufu wangu amka, utukufu wangu amka, utukufu wangu amka, amka utukufu wangu, amka utukufu wangu.
But if you can confess, say my glory. Say my glory. Ah, can you thump your chest and say, my glory, awake. Awake. Something is happening right now. I give this prophecy. I give this prediction.
Ninapeana unabii huu, ninapeana utabiri huu, kitu cha kipekee kinaenda kufanyika kwa maisha yako.
Something extraordinary is going to take place in your life. As you speak now, your glory is awaking now.
Unapokiri, utukufu wangu amka sasa, utukufu wangu amka katika jina la Yesu.
Hallelujah, be seated.
Keti. Oh, haleluya. Utukufu wangu amka.
Praise the Lord.
Haleluya.
Are you going to give me the last verse?
Mstari wa 9
I will praise you, O Lord, among the peoples. I will sing to you among the nations. Get me the next verse.
inasema, E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa.
For your mercy reaches unto heavens, and your truth unto the clouds.
Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
I know verse 11 is the last. Can you get it to us?
Na mstari wa 11,
Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be above all the earth.
E Mungu, utukufu wako utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako.
Let us go rush to the 2 Thessalonians chapter number 3, verse 1 to 4, please.
Wathesalonike wa pili,
We want to compare those scriptures.
tunataka tupate
Let's read together. Finally, brethren, pray for us that the word of the Lord may be run swiftly and be glorified, just as it is with you. Get number 2.
And that we may be delivered from unreasonable and wicked men, for not all have faith.
Ni neno la kumwamini mtu
That is Timothy. Go to Second Thessalonians.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya.
You see, to be delivered from who?
Watu wasio haki ni Paulo.
Who is this talking? Who is this talking? Paul. You see, I want you to learn something.
Nataka ujifundishe kitu hata katika Agano Jipya.
Even in New Testament, I've had many churches teaching people that you should pray for your enemies.
Nimesikia makanisa mengi wakifundisha watu unafaa kuombea maadui zako,
But you know there are some enemies you don't pray for.
lakini kuna maadui hauwezi kuwaombea.
There are some enemies who should face
Kuna maadui ambao wanafaa kukabiliana ama
what they prepared for you.
wanafaa kupitia kile walikuandalia.
Am I talking to anyone?
Je, ninamwongelesha yeyote?
Because Paul says there's unreasonable and wicked men
Watu wasio haki wabaya,
who don't have faith.
watu walio na imani.
Some are in church and they are still fighting the people in that same church.
Wengine wako kanisani na bado wameinukia watu walio katika hilo kanisa, wako kinyume na Injili.
They are still against the gospel you are preaching. After every service, they will sit down outside to analyze what it was said.
Baada ya kila ibada wataketi pale nje kuweza kupitia kile ilisemwa.
Some will say they were preaching about us.
Wengine watasema walihubiri kutuhusu, wengine watainukia hiyo Injili.
Some will fight back that gospel. Paul says, pray for us in the name of Jesus that we may be delivered.
Paulo akasema utuombeeni kwa jina la Yesu ili tupate kukombolewa.
May God deliver you from unreasonable men and wicked men.
Mungu akukomboe toka kwa watu wabaya, watu waovu, kwa sababu sio wote walio na imani, sio kila mmoja aliye kanisani ambaye anakutakia mambo mazuri.
For not all are faith. Not everybody is in the church who wish you good things. That's why in this church, we don't give people to say their testimonies
Ndiposa katika kanisa hili hatupatii watu waseme ushuhuda zao
and their future prosperity.
na ufanisi wao hapo wa mbele yao.
You might be seated closer to a wizard who will say, God forbid it will never come true.
Unaweza kuwa umekaa karibu na mchawi ambaye atasema Mungu akatae, haitakuja kutimia.
Tell them, I will not show you before the chicken lay an egg.
Waambie sitakuonyesha kabla ya kuku kuwa
Until it is an egg, I will show you. Mpaka itakuwe mayai.
mpaka ikue mayai.
You cannot interpret that. Hello? Are you getting me?
Je, unanipata?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Paul says what? From who?
Paulo akasema tukombolewe kutoka kwa nani?
From who? Unreasonable and wicked men. Do you know wicked men are in the church?
Watu wabaya waovu. Unajua watu waovu wako kanisani.
Are you aware? Are you aware?
Je, unajua hivyo?
There are wicked men in the house of God.
Kuna watu waovu ndani ya nyumba ya Mungu.
That's why David, in Psalms 55, he said, I wish my enemy was a stranger or a foreigner.
Ndiposa Daudi katika Zaburi ya 55 akasema, natakia alaiti adui yangu angekuwa mgeni ninge, lakini yule aliye kinyume changu ni mtu aliye karibu nami.
I will have hid myself. But the one who is against me is man of my king, whom we are going together to the house of the Lord, singing good hymns, and they have risen against me.
Naye tunaenda kwa nyumba ya Mungu pamoja, tunaimba zaburi pamoja, na wameinuka kinyume changu.
Hallelujah. And reasonable and wicked men. Get me verse number 3.
Mstari wa 3.
But the Lord is faithful. The Lord is what?
Bwana, lakini Bwana ni mwaminifu,
Who will establish you and guard you from the evil one.
atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
God is faithful. I'm addressing you.
Mungu ni mwaminifu.
I am addressing you, church. But your God is faithful.
Ninakuongelesha mtoto wa Mungu ya kwamba Mungu wako ni mwaminifu ambaye atakudhibitisha na kukulinda kwa mwovu.
Who will establish you and guard you from evil one. Get me verse number 4. And we have this confidence. We have confidence in the Lord concerning you,
Nasi tumemtumaini Bwana kwa mambo yenu,
both that you do and will do the things which we command you.
kwamba myafanye tulivyowaagiza, tena kwamba mtayafanya.
Can you help me from the King James Version, that verse number 3? Okay, the interpretation is different.
Okay. And we have confidence in the Lord touching you, that you both do. That is, I want verse number 3, 3, 3. Praise the Lord. Read it. God will keep
Bwana ni mwaminifu atakaye kuthibitisha na kukuhifadhi kwa uovu.
in that same point.
Katika neno hilo,
Let's get Psalms in the book of Samuel, chapter number 1 Samuel, chapter number 23 in
Samueli wa kwanza 23.
and 26 to 28. This is the time when David was chased.
Hii ndio wakati Daudi alikuwa anafukuzwa.
Hello? I want to tell you something will happen to your enemies.
Nataka nikwambie kitu kitatendeka kwa maadui zako.
They will not chase you anymore.
Hawatakufukuza fukuza tena.
Hallelujah. Say, my enemies will be busy.
Maadui zangu watakuwa na shughuli.
They will be taken by other issues
Watachukuliwa na mambo mengine
away from you,
mbali nawe
so that at least you can be relieved and relax.
ili upate kupumzika.
Okay. And Saul went to on this side of the mountain, and David on and his men on that side of the mountain. And David made haste to get away for fear of Saul. For Saul and his men compassed David and his men round about to take them.
Inasema Sauli akaenda upande huu wa mlima na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata.
This was the last time when David escaped for good.
Hii ndio mara ya mwisho Daudi aliweza kutoroka kabisa.
If I'm talking to you, wave your hand.
Kama ninakuongelesha nipungie mkono.
Today will be the last time you'll escape from those who pursue you.
Kuanzia leo ni siku ya mwisho utatoroka kwa maadui zako.
Hello? When Saul inquired
Sauli alipouliza
from his men,
kutoka kwa watu wake,
he told his men,
aliambia watu wake,
I want to be certain with exactly the place where this man is,
nataka niwe na hakikisho mahali mtu huyu ako,
so that I can deal with him once and for all.
ili nimshughulikie mara ya mwisho.
You tell me you have nobody who is chasing you around.
Unaniambia hauna yeyote anayekufuatafuata.
There are monitoring powers
Kuna nguvu ambazo zinakuchunguza, ambazo zinakufuatafuata kila mahali,
which are chasing you all around, who want to know the progress about everything in your life.
ambao wanataka kujua vile unaendelea kwa kila jambo.
This was a man who had the power with all government machineries.
Huyu ni mtu aliyekuwa na uwezo na vitu vyote za serikali.
And David, a young boy,
Na Daudi kijana mdogo ambaye hakuwa tisho katika ufalme wa, lakini kwa sababu watu ni waovu,
who had no threat to his kingdom. But because men are wicked, men amongst ourselves are wicked.
watu kati yetu ni waovu.
There are some unreasonable people who will deal with unreasonable things
Kuna watu wabaya ambao wanataka kukufanyia mambo mabaya, kuhakikisha kwamba wametumiza, hata kama haujawafanyia chochote, bado watakusema mambo maovu kukuhusu.
to make sure they hurt us. Even after doing nothing to them, they will still say evil things against you. God of Abraham, Isaac, and Jacob will never let them succeed in your life.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo hata waruhusu wafanikiwe kwa maisha yako.
Hallelujah!
Haleluya!
The Bible says David was hiding in the valley of Maon.
Biblia inasema Daudi alikuwa amejificha katika bonde la Maon.
He was there.
Alikuwa pale
And this man was spying.
na hao watu waliokuwa wanachunguza.
After finding him, they went back to Saul and told him, we have found David hiding
Baada ya kumpata walirudi kwa Sauli na wakamwambia, tumempata Daudi akijificha katika bonde la Maoni.
in a valley of Maon. And Saul says, let us go with enough number
Na Sauli akasema, twende na idadi ya kutosha na tuweze kuwashinda, kwa sababu mtu huyu leo lazima aende kaburini.
and outnumber them, because this man today must go to grave. Even after David has done nothing to him.
Hata kama Daudi hakuwa amemfanyia chochote,
Those who hate you, they don't hate you because you have sinned to them.
wanaokuchukia wakuchukii kwa sababu umewafanyia chochote.
Those who fight you, they don't fight you because you have problem with them.
Sio kwa sababu umewafanyia chochote, ni hali yao kukuchukia.
It is their nature to hate you. But I pray for you, child of God.
Lakini ninakuombea mtoto wa Mungu, ninakuombea kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu, hawatakudhuru.
I say I pray for you in Jesus' name. I pray for you in the name of Jesus. They will do no harm to your life. Hey, hey.
Ndio, ninakuombea.
I pray for you. If I have prayed for you, raise up your right hand.
Kama ninakuombea, ninakuombea, hawatakudhuru kwa njia yoyote, hawatakuangusha chini, hawatafanikiwa, hawatathibitika.
I say I pray for you. They will do no harm to you. They will not bring you down. Their cause will not succeed. Their plans will not be established. In the name of Jesus Christ. Be seated. Be seated. You see, David was innocent man.
Daudi alikuwa mtu asiye na hatia.
So Saul came with a gang of military men.
Sauli akakuja na kikundi cha watu wenye wanajeshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
To apprehend him.
Kuweza kumshika, kumuua.
To kill him. So they went there.
Wakaenda pale.
And that was the last place David had gone far,
Na hapo ndipo mahali pa mwisho Daudi alikuwa ameenda mbali, akitoroka adui.
running from the enemy. I am speaking to your soul.
Ninaongelesha nafsi yako.
You have run much.
Umekimbia ya kutosha, umeenda mbali sana, umeteseka sana, umefanya kila kitu ili kupata kujilinda.
You have gone too far. You have suffered a lot. You have done everything to protect yourself. This time God is taking charge.
Wakati huu Mungu anachukua usukani.
I said this time round God is taking charge.
Wakati huu Mungu anachukua usukani.
I said this time round, Jehovah God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, Father of our Lord Jesus Christ, is taking charge of your issues.
Wakati huu Yehova Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, anachukua usukani mambo yako.
He's taking charge in Jesus' name.
Anachukua usukani kwa jina la Yesu.
Listen, Saul arrived
Sikiza, Sauli akafika na wakakutana moja kwa moja.
and they faced one another. David was on this hill
Daudi alikuwa kwenye mlima huu pande huu, na Sauli alikuwa upande ule mwingine, na walikuwa karibu naye.
and Saul was on the other side, and he was closer to him. If you read the last paragraph, the Bible says David made an haste.
Ukisoma hiyo ya mwisho, Biblia, ukisoma hiyo inasema Daudi akaenda haraka sana.
He made an haste.
Alienda kwa haraka sana.
No, it's the same fence.
Hapana, hiyo 26.
Yes. And David made haste to get away for fear because they were too numerous.
Akaenda kwa haraka, akafanya haraka kwa sababu ya hofu, kwa sababu walikuwa wengi, walikuwa wengi sana.
There was too many for him. Hello?
Haleluya.
For Saul and his men compassed David.
Kwa sababu Sauli na watu wake walimzunguka Daudi, walikuwa wamemzunguka, walikuwa karibu wanamzunguka, na Daudi akaogopa.
They were almost surrounding him. They were almost surrounding him. And David feared. Your fear is justified.
Hofu yako ni kweli,
But faith by Christ Jesus shall expel out your fears.
lakini kwa Kristo Yesu ataondoa hofu yako na nafsi yako itathibitika.
And your soul will be steadfast in the Lord. If I'm speaking to you, say, dear Lord Jesus, I give thanks to you.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kama ninakuongelesha. Haleluya.
Hello. Get me next verse. But there came a messenger unto Saul, saying, Haste thee and come, for Philistines have invaded the land.
Lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi kwa kuwa Wafilisti wameshambulia nchi.
Yani nyumbani kule umetoka kukimbiza hii kijana mdogo, maadui wengi zaidi ya David wamefika nyumbani. Kwa hivyo wachana na Daudi, enda shughulikia maadui nyumbani. Ambia wachawi yako yote, endeni shughulikia shida zenu nyumbani, wachana mimi. Stop chasing me.
Acheni kunifukuza na kunifuatafuata.
Stop attacking me.
Acheni kunishambulia.
Stop fighting me.
Acheni kuniinukia.
Go and work to your own issues. Something is happening.
Nenda ukashughulikie mambo yako, kitu kinatendeka.
God wants to keep your enemies busy back.
Mungu anataka kufanya maadui zako wakuwe hata kama walikuwa karibu na nyumba yako,
Even if you are closer to your house, they will get a rumor. They will get a message that where you left, your house, your enemies there.
watapata ujumbe ya kwamba mahali ulitoka, nyumba yako, maadui zako wako pale.
Don't chase this one. Go back home.
Usifuate huyu, rudi nyumbani, warudi nyumbani, warudi nyumbani, warudi nyumbani, warudi nyumbani, warudi nyuma,
Let them go back. Say back home. Take them back. Take them back. Let them go back. Let them go back. Wale wanaroga ng'ombe yako, waache ng'ombe zao ziko na shida. Let them go back.
warudi, warudi.
Let them go back. Wale wanakushughulikia, wale wanataka upunguzwe cheo, wale wanataka ufutwe, wako na shughuli mingi, hata wanashughulikiwa. Ambia kuna shughuli yenu, eh?
Yes, washughulikie maadui zao.
But there came a messenger unto Saul, saying, Haste thee and come. And praise the Lord. Can you imagine somebody who is prepared to kill you today? Today.
Mtu ambaye amejiandaa kukuua leo
He has already seen your grave.
tayari ameona kaburi lako.
Some are preparing for flowers.
Wengine wanaandaa maua, wengine wametengeneza maua za kaburi ili wapate kukuzika.
Some have made reeds so that they can bury you. While still they are holding those reeds, a messenger came from home
Wakati bado wameshikilia zile maua, mjumbe anakuja toka nyumbani na wakaambia, acheni hii biashara, kuna biashara kubwa pale nyumbani, maadui zako tayari wako nyumbani, wako katika majumba zenu.
and told them, stop this business. There is a big business at home. Your enemies are already at your backyard. So they left David.
Wakamwacha Daudi, na Daudi akainua mikono yake akasema, asante Yesu, karibu nife kama haingekuwa kwa ajili ya Mungu.
And David lifted his hands and said, thank you, Jesus. I almost died if it wasn't for God. I pray today, somebody, I pray for you.
Ninaomba leo na kuombea maadui zako watakuwa na shughuli mahali pengine, hawatakufukuza tena, hawatakufuata.
Your enemies will be busy somewhere else. They will never chase you around again. They will never find you again. God will give them busy.
Mungu atawafanya wakuwe na shughuli nyingi.
Somebody say busy. Say, my Father, my God, give them busy somewhere.
Baba yangu, Mungu wangu, wafanye wakuwe na shughuli mahali kwingine.
I don't see somebody praying.
Sisikii mtu akiomba.
I say pray this way.
Omba jinsi hii: Baba yangu, Mungu wangu, fanya maadui zangu wakuwe na shughuli nyingi katika jina la Yesu.
My Father and my God, give my enemies busy. Let them be busy somewhere else.
Wakuwe na shughuli mahali, wakuwe na shughuli mahali kwa jina la Yesu.
Let them be busy somewhere else. They will not find you.
Hawatakupata, hawatakufanyia kazi tena.
They will not work on you again. The weapons they prepared for you,
Ile silaha walikuwa wamekuandalia watatumia mahali kwengine.
they will have to use somewhere else. The witchcraft and spells they are prepared for you, no, they will not use on you.
Ile uchawi ambao walikuwa wamekuandalia hawatautumia kwako, watachukua mahali kwengine, kwa sababu Mungu wako atawatuma kwa njia nyingine.
They will take somewhere else. Because your God will send them to another direction. They will come on one way, but they will scatter in seven ways.
Watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia.
Somebody shout and say yes! I can say yes! Say fire!
Ndio moto.
Oh, Reke parabala boshakaba.
Haleluya. Karababoria.
Lima robra shente.
Asante Bwana Yesu.
Read verse number 28. Libra shokaba. Remain standing.
Baki ukiwa unasimama.
Wherefore Saul returned from pursuing after David and went against the Philistine. Therefore they called that place Selahamanamalakoti. I don't even to read.
Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Selahamalokoti.
Can you say it all together? Selahamanamalakoti. We don't know how to say. If you know.
Selahamalokoti.
If you know how to read it, oh,
Selahamalokoti.
meaning that where God will hide you, they will never know the name.
Kumaanisha kwamba mahali Mungu atakuficha. Hey!
I don't know how to read.
Selamahalakoti. Selamahalakoti.
Can you read in that is why you read in English? Help me, please. You know, I was recently graduating, so
Selahamalekoti.
that is the way they will never pronounce where you are hiding.
Selahamalekoti. Hawawezi kujua mahali unajificha, mahali walikuacha, mahali watakuacha.
Where they left you, where they will leave you, they will never interpret the name.
Hawezi kutafsiri jina.
Somebody shall say yes.
Sema ndio.
Say another yes. Say another yes.
Selamahalekoti.
Witch and wizards, they will not know the name of your location.
Wachawi na waganga hawatajua jina la mahali unakaa.
Wherefore Saul returned from pursuing David.
Sauli akarudi kwa kumwinda Daudi.
Raise up your two hands and say, thank God.
Sema ashukuriwe Mungu.
I thank God.
Ninamshukuru Mungu.
They have stopped pursuing me.
Wameacha kuniwinda, wamerudi kwa kuniwinda.
They have returned from pursuing me. Hey, somebody give thanks to God.
Haleluya! Asante Yesu.
Give thanks to God.
Patie Bwana shukrani.
They will not You around again.
Hawatakufuata tena, hawatakuwinda tena, kwa sababu wako na kitu ya kwenda, wako na biashara ya kushughulikia nyumbani.
They will not pursue you again. Because they have something to attend to. They have business at home to attend to. And this place you are left in is called la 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 mama la malakot.
Na mahali hapa ambapo umeachwa inaitwa Sela Mahalekoth. Sela Mahalekoth.
Sele malamakot. I don't in fact I don't Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
If you are a genuine child of God, you should be on your feet, giving God glory.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu wa kweli, unafaa kuwa kwenye miguu yako ukimpatia Bwana utukufu.
Giving God glory.
Ukimpa Mungu utukufu.
Giving thanks to God.
Ukimpa Bwana shukrani.
Those wizards, they are stopping chasing you.
Hao wachawi wameacha kukufuata na kukuwinda.
That enemy is returning today from pursuing you.
Huyo adui anarudi leo kwa kukuwinda wewe.
A chaser
Mwenye kukufuata, ambaye anakufuata fuata, hawatakupata.
that is trailing at you, he will not find you. They are getting confused because they are told,
Wanachanganyikiwa kwa sababu wameambiwa
instead of killing Bishop Child,
badala ya kuwa mtoto wa askofu,
your own child is not dying.
mtoto wako karibu anakufa.
Instead of killing Betty's children, your three children are about to die.
Badala ya kuwa watoto wa Beti, watoto wako wako karibu kufa.
Instead of closing Geoffrey's business, your own business is burning.
Badala ya kufunga biashara ya Jofi, biashara yako inachomeka, inaungua.
Kandabashada, leke paraira, leke sheke bara, rarabo santarabos, leke babalangos, leke balabos, eribaborianta, bailarabos.
Mande barokote reke pala makatora bala seketeria raba yakarababoria reketelebradosh rekelebradosh makatoria rababoria rikababoshe kerebakatoria iramashekerebakatoria.
Instead of closing your doors, their own doors are closed.
Badala ya kufunga milango yako, milango yao inafungwa.
Instead of locking you in, their own doors are locked.
Badala ya kukufungia ndani, milango yao yanafungwa. Makate pralosh mahina mayedo bodai riba itados lehenozia debadai ribaruka baida bosh depelezete akado zina mia dosh ribalazoko tolo kadash prakadoshe rebalazaira bahodashi hiramazonda mariba rirabazote ria prarish.
Eleparoirina, Kefasadorira, Ele parori mandasa, Sheke baba yandoya, Halala robiandota, Ekete bayanda, Sebeso barabosa.
Thank you, Holy Spirit.
Oh, oh, Chon kimach kokerun kurget ko kakeker chechwak.
Wale waliotaka kufunga mlango wako, milango yao imefungwa.
Nomach kome lakweng'ung komioni nenyinet en gaa, mioni nenyin.
Anayetaka mtoto wako afe, mtoto wake anakufa.
Nomach koker tugeng'ung kokalal nenyin.
Anayetaka kufunga duka yako, duka lake linaungua.
Nomach kosuryonin boyondenyin, boyondeng'ung
Yule ambaye anataka utalakishwe,
ko kakobesyo ak nenyin tayari.
yeye anatalakishwa, anaachika.
God will give them business.
Mungu atawapa shughuli.
God will keep them busy.
Mungu atawapa shughuli. Rikabadesh rebakatoria rikababaseketeria.
If you know to pray in tongues, pray in capital letters.
Kama unajua kunena kwa lugha, rikababaseketeria, nena kwa lugha kwa herufi za juu, mahene batoko barika debadosh bareke debakatokitaka rika lebradosh meheke teka diba lara kade boshereba hinamakadiba rika diba zete lekadosh kariba kadosh hidamai rikai daloria dose ndeme zeke tiribiri kitariba ze hidazika dika libri dashe rebe ketoroko tila pai pakozi he paida ira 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 bash paro pades kabinazo ti hidamina kuta kina soto pelori bakatoria baroka pakita kida zita riba jia desh.
Sakaba kadosikada, Yabaro Santa, Ilabarantoskada, Tete Bayando, Lapia Doshekada, Yere la Baboribara, Barabaraba, Lebrahiraba, Ese Bayandaba, Leke Bayanda. I declare decree today, let your enemies be busy.
Ninatangaza maadui zako watakuwa na shughuli, watakuwa na shughuli na biashara zao, watakuwa na shughuli kwa biashara zao.
Let them be busy with their own problems. Let them be busy with their own issues. Let your pursuers be pursued.
Mando marebareti labai, anayekuwinda anakuwa anawindwa mwenyewe, anayekuwinda anawindwa.
Let your pursuers be pursued. Let hunters be hunted.
Wale ambao wanakufuata,
Let hunters be hunted.
wale wanaokuwinda wawindwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, they will have no peace.
Hawatakuwa na amani, hawatafanikiwa, watapokea ujumbe wa kutisha kuhusu shida zao nyumbani.
They will never succeed. They will receive a shocking message that their problems at home.
Manda mazoti manila preno shai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Yesu, utukuzwe Bwana. Haleluya, haleluya. Sikiza hii kwanza kabla haujaendelea kuomba. Sijui kama unaelewa kile Mungu anafanya. Kile tumeambiwa ya kwamba yule aliyekuwa anafuata Daudi akaambiwa kuna maadui wameshambulia nyumba yake. Katika hali yako wewe mwenyewe unajielewa, unajua unapitia nini, unajua ni nani amekuwa akikufuata, unajua ni nini imekuwa ikikuwinda. Sasa tumeambiwa ya kwamba yule aliyekuwa anatuwinda tayari kwake inaungua. Kama alikuwa anataka uachike kwa ndoa, tayari yeye ameachika. Kama alikuwa anataka mtoto wako afe, anarudi kuzika wake, anawacha wako. Kama alikuwa anataka ufutwe kazi, yeye anaenda kulilia mkubwa arudishwe, na wewe unakuwa huru. Na kama unaelewa hiyo, nataka ukate ndimi umwambie Bwana ni asante. Uombe mbele za Bwana, kwa sababu Bwana amekuweka huru. Rika badeshaka rababoria, rika terebaboria, rika debazeketeria, rika debazeketeria, rika bababasheketeria, rika debalazokotoria, rika babazeketeria, rika babosheketeria, rika bababazeketeria, rika mama babazeke, rika bababashekereba, rika telepradoshe, rika bababazeke, rika debarakatoria, rika debalazateria, rika bababazeke, rika teria rababoria, rika terebaboria, makatoria rababoria, rika baba baba seke, rika telepradoshe, rika baba baba seke, rika telepradoshe, rika telepradoshe, rika telepradoshe, rika mama mama mama, zanda rababoria, reke telepradoshe, rika telepradoshe, rika baba baba baba, zaka telebaboria, rika baba baba baba, rika baba baba baba, yeke telebaboria. Waliopanga kinyume na kanisa hili wanarudi kwa shughuli zao. Kwao kunachomeka, kwao kuna inaungua. Na sasa kanisa la Bwana liko huru, na sasa kanisa hili liko huru. Waliokupangia mabaya, waliokunyang'anya mume, sasa hivi wanapata shughuli. Unapokea mume wako, unapokea mtoto wako, unapokea vitu vyako. Ninaona kuna urejesho leo, kuna urejesho. Rika baba baba baba, reketere baboria, reketere baboria,
Keep them busy, my Father. Let my enemies be busy. Keep them busy, oh my God.
rakateria rababoshe, mekete pradoshe, makatipe arala zota, meketele pradoshe, meketele pradoshe.
Give them issues. Give them issues to attend. Give them other issues to attend.
Watakuwa na shughuli, watakuwa na shughuli. Waliokufunga mikono usifanye kazi, sasa atakuwa na shughuli.
Let them be busy somewhere else. Sheke barada.
Anasahau kukuhusu wewe, anasahau mambo yako leo, anasahau mambo yako leo.
Le paroli baba. Lasheka Lekibanatoska. Shanta prairabosha.
Rika baba zote lopradesha rika baboshe, hawatakushika, hawatakushika, hawatakuona, hawatakukamata, hawatakukamata, hawatapata hata mahali ulipo.
They will not catch you. They will not catch you. They will not catch you. They will not apprehend you. They will not apprehend you. They will not apprehend you. They are receiving a signal. They will get a message
Shekere, watapata ujumbe ya kwamba manyumba zao kuna moto kwenye milima, kuna moto kwa mlima, hawatakupata.
that their homes are. There is fire on mountain. There is fire on mountain. They will never find you. Somebody pray.
Shekere baboria,
Let Unreasonable wicked men.
Watu waovu wabaya wakuwe na shughuli mahali kwingine, wakuwe na shughuli mahali kwingine.
Let them be busy somewhere else. Let them be busy somewhere else.
Manda bazokotoria rika babosetere baboria rika baba zeketeria. Anayekusumbua kusukuma shamba kila siku, anazongesha anazongesha anazongesha. Kuanzia leo hatasongesha tena, maana amepata shughuli zingine. Anayezongesha mpaka hatasongesha leo. Kuanzia leo imefika tamati. Manda baboshe keteria rika babosha karababoria rika telepradoshe rika badosh.
Those who want to see your family scatter.
Wanaotaka kuona familia imetawanyika,
Those who are causing division in your family members.
wale wanaleta mgawanyiko katika familia.
Something is happening in their backyards.
Kitu kinafanyika kwa manyumba zao, kitu kinafanyika katika manyumba zao, kitu kinafanyika.
Something is happening in their backyards. Something is happening in their backyards. Yeah!
Ndio sendera baboria reketele pradoshe peketeria rababoria peketele pradoshe peketeria riba kato rika baba zeketeria rika baboza teria riba zeketele pradoshe riba zekina makatola pado zila pede shede
Kadaba. Leprahira mashada. Shakaralababoria. Hirimamaraboria. Legeteribarabosha. Leprahiri Hey! Ha!
baba satara basheke reketele pradoshe riba rika baboza teria rabazaya rika baboza teria riba zeke rika baboza teria riba zaya.
Sikia. Watauliza kesho, na yule mama alikuwa mnapiganaga naye alienda wapi? Mwambie nilisikia alipelekwa hospitali, kuna kitu ilivimba ako kwa Aga Khan na ako kwa ICU.
I see. Yes.
So hii ni vitu unajua, mimi sijalaani mtu, lakini tumesoma Paulo amesema kuna watu ambaye hawafikiri vizuri na kuna watu ambaye ni wa off wicked and reasonable men
Waovu. Watu waovu, watu wabaya
who doesn't care about anything in your life.
ambao hawajali kuhusu lolote.
This man wanted to kill David.
Huyu mtu alitaka kumuua Daudi.
If it wasn't for God to cause another problem,
Kama ingekuwa Mungu asababishe shida nyingine ili aende ashughulikie jambo hilo, angemuua.
for him to go and attend to that issue, he will have killed him. I say you will not die. God forbid.
Nasema hautakufa.
If you are in this church, I say, God forbid, you will not die.
Kama uko kwa hii kanisa, Mungu hautakufa.
I wish I was talking to someone.
Laiti ningekuwa namuongelesha mtu.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
There will be peace somewhere else.
Watakuwa na shughuli mahali kwingine.
Where is that man who normally fight you, fight you, fight you?
Wapi yule mtu ambaye anakuinukia na kuinukia?
You tell him there was some people came from their village.
Kuna watu walitoka kwenye kijiji chao, hatujui walimwambia nini.
We don't know what they told him. I just saw him going with those people.
Nilimwona akitoka kwa haraka na wale watu.
No, it is for your good.
Ni kwa ajili ya wema wako. Ndio.
Their leave is for your good.
Kuondoka kwao ni kwa wema wako.
It is for your, say it is for my good.
Sema ni kwa wema wangu.
Listen, David says, wow.
Daudi akasema, ha, nilikuwa nimekufa.
Hey, kawe. Kawe ne.
Nilikuwa nimeenda kabisa.
Ni what kami paka you ka me.
Nilikuwa nimekufa.
Pakwang'et Jehova.
Mungu ni wa ajabu hakika.
Kokoi shughuli ptengekinik bunik setanik oi.
Apatie shughuli maadui, watu wabaya waovu.
Nome kasit bunikuk.
Maadui zako watashikika na kazi.
Say, let there fire in the mountain.
Kuwa na moto kwa mlima wa maadui.
Let there be fire in the mountain. Say fire.
Kuwa na mlima ya maadui. Moto!
Let them see fire.
Waone moto.
They will see fire.
Wataona moto.
They will see their homes burning.
Wataona manyumba zao zikichomeka.
They will have to save their own.
Itabidi wakimbie waokoe.
Meanwhile, you are preparing a party for celebration.
Kwa muda huo wewe unaandaa karamu ya Kusherehekea.
God has created a room
Mungu amekupea chumba, nafasi kwa ajili ya pumziko na sherehe.
for your rest and celebration. I say you are celebrating in the name of Jesus.
Nasema unasherehekea katika jina la Yesu.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
You are celebrating.
Unasherehekea.
Koone listening my worwogun.
Yule Alice alikuwa anataka kukupeleka kotini, ameenda wapi?
Lengo kikurenga.
Sema aliitwa nyumbani.
Kokikurenga.
Aliitwa nyumbani.
Kokikurenga cheptekekyok.
Aliitwa nyumbani yule mwovu.
Samu lagok koba sukul alan tugul.
Ili wakati yako nyumbani napeleka watoto shuleni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Konam report bunyon.
Alipata ripoti. Adui alipata ripoti.
Wherefore Saul returned from pursuing David.
Sauli akarudi kwa kumwinda Daudi.
And that was the last day he was going to kill David.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho alikuwa anafuata Daudi.
Look at God, see God, see how he can do things.
Angalia vile Mungu anafanya mambo.
Those who have been fighting this church tooth and nails,
Wale wamekuwa wameinukia hii kanisa kwa kila juhudi.
there is fire in their own backyards.
Kuna moto katika manyumba zao.
They have to attend to that fire.
Lazima waende washughulikie hiyo moto.
They have to attend to those issues.
Itabidi washughulikie hizo mambo.
Meanwhile, we are ordaining another man.
Kwa muda huo tunaweka wakfu watu wengine.
You know, I always speak prophetic.
Huwa ninaongea kinabii.
Yono ng'ololo maotenye sinye.
Wakati mnasikia ninaongea ninatoa unabii.
Kale bunyonde kontam korwogu.
Huyo adui amekuwa akikufanyia kesi.
Kokikuren gaa.
Ameitwa nyumbani. Aha.
Kakikuren gaa.
Ameitwa nyumbani.
Kakonam SMS.
Amepata ujumbe mfupi.
You can say mess, mess, mess.
Ameanza kupata ujumbe.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You are left where? Selahamalamalagoti.
Selahamalekot. Selahamalekot. Kwa jina la Yesu.
They don't know where they left you.
Hawajui walikuacha wapi.
But where you are left is called Selelelelele Malama.
Lakini mahali umeachwa Selahamalekot.
Kisikton with doctor. Ileji selelele malamakot.
Alipataje kuwa daktari? Unasema Selamalaha.
How did he become a bishop?
Alikuwa alifanyikaje askofu?
Selelelele. How did he buy a car?
Alinunuaje gari? Selemalekot.
How did you build a house?
Alijengaje nyumba? Selamalekot. Selehamalekot.
Hey.
Selehamalekot.
No, they don't know how to say.
Hawajui kusema.
They don't know how you get the car.
Hawajui vile ulipata gari.
They don't know how you got good house.
Hawajui vile umepata nyumba nzuri.
They don't know how you are promoted.
Hawajui vile ulipandishwa cheo.
That's why they have to pronounce these words.
Ndiposa itabidi
How did he graduate?
aliwezaje kuhitimu? Hele hele hele, wanapotea. The doings of God.
Can you praise Jesus in this house?
Matendo ya Mungu.
Somebody praise Jesus in this house. Give him praise.
Patia Bwana sifa.
Praise your Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If someone is in Christ,
Kama mtu wako ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
he has become a new creature. How he escaped, I don't know.
Vile alitoroka hatujui.
But one thing I know, that place where he is now, nobody can interpret it.
Lakini kitu kimoja najua, mahali pale ambapo ako sasa, hakuna yule anayeweza kutamka.
Even the name of his position cannot be pronounced by name.
Hata jina la nafasi yake haiwezi kutamkwa na yeyote.
I see God taking you to a level
Namuona Mungu akikupeleka kiwango ambapo hakuna mtu anaweza.
where nobody can pronounce the name of your position.
Hele mele hele hele mele. Hey!
Oh,
Asante Yesu. Matendo ya Bwana ni ajabu.
They don't know how to say it.
Hawajui jinsi ya kutamka na hawatawahi kujua kwa sababu hawajui na hawatawahi kujua, lakini Mungu amethibitisha tofauti kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
And they will never know. Because they don't know. And they will never know that God has established difference in your life. In the name of Jesus, you are not going to fall prey the way they expected.
Wewe hautaangukia mikono yao vile walivyotarajia, ni badala yake.
Instead, if you go to chapter 24, the Bible says Saul encountered Philistines and he fought with them and he was killed in Mount Gilboa.
Ukienda 24, Biblia inasema Sauli akapatana na Wafilisti na akapigana na wao na akauawa katika mlima wa Gilboa, na akarudi akatangaza leo, yeyote ambaye kwa kuniwinda watapata shida ambayo haiwezi kusuluhishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And David came back. I declare today, whoever has been pursuing you, they will get problems that can never be solved. In the name of Jesus of Nazareth.